Leo ni nyekundu kiumeni, lakini pia nyeupe kikeni. Wametangaza wenyewe kupitia meneja wa habari na mawasiliano wa Simba Sports Ahmed Ally kuhusiana na mchezo wa leo. Lakini atakayevaa nyeupe kwa upande wa wanaume haimaanishi tofauti, isipokuwa ni mapenzi kwa klabu yake, na yote yule anaweza kuvaa jezi ya rangi yoyote kwa upande wa mnyama Simba, nyeupe, nyekundu au bluu, ili mradi tu inawakilisha ile nembo ya mnyama Simba. Leo tarehe 22 ya mwezi wa 9 mwaka 2024 ni siku rasmi kwa mnyama Simba kwenda kuonyesha ubabe ufalme wake kwenye soka la Afrika, hususan kwenye michuano ya Afrika. Hii ni kombe la shirikisho barani Afrika ambapo mnyama Simba sasa anashuka dimbani kwenda kumkabili Al Ahli Tripoli ya kule nchini Libya. Mchezo wa mkondo wa pili kutafuta hatua ya kwenda kushiriki makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Mnyama Simba ana rekodi nzuri kwenye michuano ya Afrika, lakini safari hii ni kombe la shirikisho Afrika. Anaingia akiwa anafahamu tayari kwamba mpinzani wake Young Africans ametoka kumfanyia vibaya CBE wa kule nchini Ethiopia hapo jana kwenye dimba la Amani kule visiwani Zanzibar, akimfunga goli 6-0 na akifuzu hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika kibabe zaidi. Pengine ni hofu kwa mnyama kama mambo yatakwenda vinginevyo au tofauti katika mchezo huu wa leo. Lakini kubwa alichozungumza wana Simba ni kwamba wao wanataka makundi ya kombe la shirikisho na wao hawaitazami shirikisho kama kombe dogo kama ambavyo wengine wanazungumza. Viwango vya CAF kwa mnyama Simba vinafahamika. Viwango na ubora wa Simba kwa upande wa soka la Afrika unajulikana. Leo hii anakwenda kurejesha heshima yake kwa upande wa kombe la shirikisho barani Afrika. Tunafahamu wamecheza michuano mingi na mechi nyingi za kusisimua katika dimba la Benjamin Mkapa. Msimu ulioisha akifuzu hatua ya makundi ligi ya mabingwa Afrika kibabe zaidi akimfunga Horoya goli 7-0, jambo ambalo watu wengi hawakulitarajia. Leo hii Simba anaingia vitani tena kuisaka tiketi ya kushiriki hatua ya makundi kwenye kombe la shirikisho barani Afrika akiwa na imani kubwa katika mchezo huu leo na uwanja wa nyumbani wa Benjamin Mkapa. Wenyewe wanapenda kupaita machinjioni, Lupaso kwa Mkapa, wanakwambia hatoki mtu. Ni mnyama Simba leo hii tena anaingia vitani, usinga ukiwa begani kwa Mohamed Hussein Tshabalala ambaye jana alizungumza kuhusiana na mchezo huu wa leo kwamba wanayataka makundi ya kombe la shirikisho Afrika. Sahau yote yaliyotokea kule nchini Libya, mnyama Simba alipotoa suluhu ya bila magoli mbele ya Waarabu. Hakuweza kufurukuta mabululu mbele ya mabeki wa klabu ya Simba Che Malone Fondoh pamoja na Abdulrazak Hamza mbele ya ukuta wa Eriko, lakini wao walifanya kila lilowezekana kuhakikisha kwamba lango la Simba liko salama chini ya golikipa Musa Pinpin Camara. Leo hii Simba anaingia katika uwanja wa Benjamin Mkapa akiwa anaitafuta tiketi ya kwenda kushiriki hatua ya makundi kwenye upande wa kombe la shirikisho Afrika. Target yao wanaitaka pia fainali ya kombe la shirikisho Afrika. Ni wao Simba ambao wameugeuza uwanja huu kuwa kilio cha kila mpinzani ambaye amekanyaga ardhi ya Tanzania pale ambapo wanalihitaji jambo lao. Chini ya kocha Fadlu Davids litawezekana leo hii hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Walifanya maajabu mengi sana Simba wakiwa na wachezaji wengi wazuri. Leo hii Mohamed Hussein Tshabalala na vijana wake wana kazi ya ziada ya kufanya katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Fahamu kwamba ni Debora Fernandes Mavambo ambaye analiongoza dimba la kati la klabu ya Simba akiwa na Yusuf Kagoma ambaye ndio mgeni rasmi wa mchezo huu wa leo. Simba wanamkosa Mzamiru Yassin, kiungo punda kwenye mchezo huu wa leo, ambaye pia yeye takriban miaka 7 ambayo amehudumu katika klabu ya Simba amefanya mabalaa makubwa sana kwenye ligi ya mabingwa Afrika pamoja na kombe la shirikisho. Kazi ipo kwa Debora Fernandes Mavambo akiwa na Yusuf Kagoma, mgeni rasmi wa mchezo huu katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Makofi yatapigwa kwa upande wa Simba katika uwanja wa nyumbani au watamruhusu mabululu atambe katika uwanja wa Benjamin Mkapa? Simba ndio ambao waliweza kufanya kila lisilowezekana likawezekana katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kila kisichotarajiwa kikatarajika katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kila ambacho hakikufikirika kikafikirika katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Ni Simba ya kimataifa, ni mnyama mkali wa mituni ambaye katika uwanja huu mengi yamefanyika. Ni Simba ambaye alifuzu kibabe hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika msimu uliopita, lakini pia alimfanya vibaya Nkana katika kombe la shirikisho Afrika. Wanafahamu vita ya Simba kwenye kombe la shirikisho, lakini pia michuano ya Afrika barani Afrika. Leo hii Simba anaingia kivingine katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Tusubiri kuona show za Debora Fernandes Mavambo akiwa na Yusuf Kagoma, lakini ukuta wa Yeriko ambao uko chini ya Che Malone Fondoh pamoja na Abdulrazak Hamza.
Mchezaji mwingine wa klabu ya Simba. Tusubiri kuona Captain Mohamed Hussein Tshabalala akiwaongoza vijana wake kuitafuta makundi ya kombe la shirikisho Afrika, huku pia wakimfikiria mpinzani wao Young Africans ambaye jana ametoka kufanya vizuri kule visiwani Zanzibar akifuzu makundi ya ligi ya mabingwa Afrika kibabe. Ni Simba hao hao ambao wao wanatamani kufika fainali ya kombe la shirikisho kama ambavyo walifanya Young Africans msimu wa mwaka juzi katika viwanja tofauti tofauti. Safari hii Simba wanasema kombe la shirikisho sio kombe la luza tena, ni kombe kubwa ambalo linatambulika. Achana na vurugu ambazo zilitokea kule Libya, Simba leo wanaingia wao kama wanajeshi ambao wanafahamu mashabiki wanataka nini katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Ni siku nyingine tena ya mnyama kwenda kuiheshimisha bendera ya Simba na bendera ya Tanzania. Ni timu ambayo mpaka hivi sasa bado hawajaonja ladha ya zile milioni 5 za goli la mama mpaka hivi sasa. Young Africans wakiwa wameshachukua milioni 85 mpaka hivi sasa. Mnyama Simba na kazi kubwa ya kufanya katika uwanja wa Benjamin Mkapa kuhakikisha kwamba na wao wanapata ladha ya goli la mama. Milioni 5 ziko katika kila goli katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa. Ni jambo la kusubiri na kuona. Asubuhi ya leo tuko hapa nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa kukuonyesha mazingira na mandhari ya uwanja yanavyoonekana, na hali ya hewa pia inaruhusu mechi kuchezeka. Majira saa 10 kamili za jioni mchezo huu unakwenda kuanza hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Waarabu watakwenda kusimulia kile ambacho watakutana nacho hapa. Tazama tu kwa nje mazingira na mandhari ya uwanja yanavyoonekana hivi sasa. Ayoma Media tuko hapa kuletea taarifa, habari na matukio kwa katika mchezo huo leo hii. Kombe la shirikisho sio kombe dogo kama ambavyo wanasimba wanasema. Leo tutakwenda kushuhudia, je, ni kweli wale ambao wanazungumza wao sio kombe dogo? Tusubiri na kuona hapo baadaye nini ambacho itakwenda kujiri. Naitwa Zaina Mohamed Alhaji Zuberi Mputa nyuma ya kamera.